Kuna swala laitwa ovulation. Ovulation ni ile hali ya ovary kwa mwanamke kutoa yai na kwenda kwenye stage pale, kwenda kwenye fallopian tube, na pale ndipo fertilization au urutubishaji unapofanyika, na hatimaye kile kichanga kinachokuwa kimetengenezwa kile kinakuja kuwa implanted kwenye kizazi kule kwa ajili ya mimba kuanza kukua. Sasa ovulation ni kitu cha msingi sana kwa binti au mama anayetaka kuzaa watoto. Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba swala la ovulation lina mambo makubwa matatu. Moja ni hormonal imbalance. Kama hormone au vichocheo vya uzazi vinapoonekana havipo katika uwiano ulio sawa. Ninaposema hormone katika lengo hilo la ovulation, vichocheo vya ovulation kuna luteinizing hormone, kuna follicle stimulating hormone, kuna progesterone hormone, kuna estrogen hormone na mwisho kuna gonadotropin releasing hormone. Hivi vichocheo vinapokuwa havipo kwenye balancing ya uwiano mzuri, vinasababisha ovulation inafeli kwa mwanamke, na hivyo mwanamke anashindwa kupata kushika mimba kwa sababu ovulation imefeli kutokana na vichocheo vya uzazi haviko well balanced, okay? Lakini la mwisho kabisa pale ni kwamba kama pana blockage kwenye ule mrija wa fallopian tube, yaani unakuta yai limetoka ili kutana na mbegu ya kiume ina fail kwa sababu kuna blockage, na mara nyingi blockage inasababishwa na PID. PID huwa inasababishwa na maambukizi ya magonjwa yanayotokana na tendo la kujamiiana. Sasa inapotokea mtu alitibiwa lakini hakupona vizuri, kuna uwezekano wa vile vimelea kuregrow, kurudi upya na kusababisha PID. Ama mwingine ametibiwa lakini hakupona, ila alikaa kidogo kadhani amepona, then inakuja na regenerate tena upya, wale bakteria wanakuja kusababisha PID, ambapo moja ya dalili zake ni kutoka uchafu ukeni, maumivu ya chini ya kinena na matatizo mengine yanayoambatana na hilo eneo. Kwa hiyo vitu kama hivi vinaweza kusababisha mwanamke asipate ujauzito pia. Lakini kitu kingine pia ni vimbe, yani fibroids kwenye kizazi, au kuna benign polyps, au kuna ovarian cyst. Vitu vyote hivi vinapokuwepo katika kizazi cha mwanamke, anaweza akawa na possibility ndogo ya kupata ujauzito. Kumbuka, naitwa Dr. Joseph Marema kutoka Sun Galaxy Herbs, napatikana kwa namba za 0675 74 39 16, 0675 74 39 16, na namba ya pili ni 0757 37 19 35. Karibu kwa ajili ya huduma zangu, nikuweze kusaidia, utakaa vizuri na nitakutibia na utapata mtoto.